Mume wangu juice.
Vipi harakati za kazi, mke wangu?
Ni nzuri tu mume wangu.
Ah, wateja ni wengi sana.
Ni hivyo hivyo tu mume wangu. Ukikosa siku moja ya pili unapata hivyo hivyo.
Hata hivyo mke wangu, nina ombi kutoka kwako.
Ombi gani mume wangu?
Tushinde wote nyumbani, mke wangu.
Sawa, mimi niko tu kwa ajili yako mume wangu.
We kunywa tu, hujui kitakachokukuta. Hujui nilikuwa nimeenda kwa mganga kutafuta dawa.
Mganga, mimi nimerudi. Sijafanikiwa mpango wangu ule.
Hamo ukahawila mayo mashariti ayo nakwinha?
Hapana, sikukosea.
Nabonaga īshida, ūngoshi wako shilīho kīnhū shilīng'wambīlīja. Wajalale mitambo yane. Naonaga mayo ītalizo, naonaga ītalizo.
Shida nini sasa?
Sulaga ūmu. Wabona?
Ndiyo, nimekiona. Kwa hiyo tunafanyaje sasa mganga?
Nakwinha būgota būngī ūbū haha. Ūbūgota ūbū ūkashike ūtūla ng'wikūbī, wazugaga īshilīwa ūtūla ng'wikūbī, tūgehu dūhū ūnkalibisha ūlū wankalibisha ūlya, ūlū wandya dūhū kūlya tayari.
Sasa hivi imepita wiki moja, sijaona mafanikio yoyote yale. Inabidi niende kwa mganga mwingine.
We dogo.
Naam.
Hebu simama. Dogo, hujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Naulizia kwa mganga.
Ah, mganga yupi?
Kwa mzee Saidi.
Kumbe kwa mzee Saidi. Naiona hii njia. Pita kulia, pita kushoto, kule chini.
Ah, kumbe.
Eh, ndo hiyo.
Asante sana mdogo wangu.
Asante pia na wewe dada yangu.
Nalekelwa na kuhuku ele bufumu lyane, nalekelwa na kuhuku kukabangu abantu nene nalishoi shikajibateja tukumayo gete nalekelwa na kuhuku ele bufumu, nalekelwa na kuhuku. Ah, mayo karibu, mayo karibu, mayo karibu, mayo. Tusikae na wale. Hoi mayo, washika gete aho mashika nkwa, nulu mzee Saidi?
Mganga, mimi nimekuja kutibiwa.
Imaga mayo. Yombaga shida jako mayo, ueleze mwana. Ehe. Mayo ng'hana uluhile. Ina muda nehu nalikubona mayo. Chene gete ng'hana. Nalikugeja mayo.
Kweli kabisa mganga, nimehangaika mno.
Ulichola mayo kumegeleja ungoshi wako. Ungoshi wako abize galiho maneno mingi hoi, galiho mambo gakunoga che, galiho mambo gakufanya abize zezesa, abize nulu chizi lya kunze gehe. Leo ukupitia pia yani yiyo. Sasa, iyo yeniyo pye yose iliwezekana. Kubiza abize zezeta, abize chizi, abize yani wakache, sawa duhu, iwezekana pye yose.
Mimi nataka awe zezeta.
Pye mayo yeniyo iliwezekana. Wataka chene. Sio shida, nakwinha dawa.
Mayu lulu uganga wene ulu nakwinha ng'hana. Ila mayu na masharti. Masharti gaho lulu ahenaho mayu. Kimoja kwanza, ulinga hajika aho lwajitaga kimoja yaya kwitibuka. Halafu yaya kungisha munhu. Moja kwa moja tu hakaya. Ulu ushika kaya yaya hangi kwigikila kunyumba ni ulole kunuma kunu ushika hakaya. Iki watawa wachene giki ukala isungi. Utula isungi henaho. Huna uling'witana lina lyakwe. Bebe Mbati, giki umane nu wise. Utula ung'witana bebe Mbati ng'wana Mbati. Nakubegeja ubenga wene ubu. Na nghana ubize chizi gete na nghana ubize zezete gete, pye ugene muno guwilila. Manelo mayu?
Nimeelewa mganga.
Ehe, chene giko lulu. Kwa hiyo amasharti gane ugazingatie. Jaga mayu lulu.
Mama. Kesho nataka niende nikamsalimie kaka Paulo.
Naenda kumaliza siku ngapi?
Nimeshapata siku 2.
Twende tasuka wahi leo.
Haya, sawa mama.
Odi wapendwa, odi odi. Karibu sana. Asante mama. Shikamoo. Kwanza hayo. Na siku nyingi. Eti, hamjambo? Asante, asante.
Karibu kwetu mchungaji.
Asante. Nisikia wewe unaumwa, nikasikia nani Joshua naye anaumwa.
Bado sasa mtoto wangu alikuwa Naendelea vizuri baba mchungaji.
anaumwa. Mnaendeleaje sasa? Kwa vile mnaendelea vizuri ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Asante baba.
Ndio, ndio. Sijamkuta mzee, ameenda wapi?
Ameenda mashambani.
Aya, okay, asante. Wapendwa, ni vyema sasa nikawapitisha katika neno la Mungu, kwa sababu tunaambiwa ya kwamba katika maisha haya ni kumtegemea Mungu, ni katika kujikita kwa maombi. Na Joshua, tuangalie neno la Mungu katika kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 6, mstari michache sana ambayo tunajifunza juu ya maisha haya. Neno la Mungu linasema, neno linasema, "Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu." Mstari wa 6 unasema, "Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu." Mstari huu unatufanya, yaani unatuandaa tunapokuwa na shida, tunapokuwa na tabu, tunapokuwa na raha, tunaambiwa kwamba tufurahi katika Bwana na upole wetu ujulikane, kwa sababu haja zetu zote zinajulikana kwa Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumeugua, tumefiwa, tuna shida fulani, basi tumtegemee Mungu kwa sababu ndiye ambaye tunayemtegemea katika maisha haya. Hatuna kitu kingine ambacho kinaweza kutusaidia katika maisha haya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa maana yetu tunapokuwa tunaugua, anajua yeye ndio wa kutuponya. Ndio neno la Mungu. Basi ukawe msaada katika siku ya leo, na tuendelee na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwatakie kila la heri, tukutane Jumapili kanisani. Naona Mungu anatusaidia, mnaendelea vizuri. Asante sana. Labda kuna neno pengine. Jumapili. Asante sana. Basi niombe sasa, kabla tujahitimisha, tuombe ili mimi nami niweze kurudi nyumbani.
Basi na tujikabidhi kwa Bwana na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tazama Mungu umenipa kibali katika malango haya, nimewakuta wajoli wako, ninaweka mikononi mwako. Angalia Mungu anasumbuka na mili hii. Baba uliye hai, simama ili uweze kuwasaidia. Tunasoma neno lako ya kwamba wewe ni tabibu. Acha sasa Mungu neno lako likawaponye. Kamata viungo vinavyouma, kamata damu ya mama huyu ili Mungu kaondoe. Kama ni nguvu za giza tunaziseta katika jina la Yesu zina mamlaka. Kama ni mapepo kwa jina la Yesu tunakandamiza, hakuna mamlaka. Baba, katika jina la Yesu namweka kwako mtumishi wako Joshua, nenda kamwatamie, kamsaidie ili Mungu akaweze kupata nguvu sawasawa na upendavyo Jehova. Tunaseta nguvu za mwovu shetani zina mamlaka juu ya kijana huyu katika jina la Yesu. Na baba wa familia hii mlinda aliko Baba, kama ni mashamba basi Mungu yabariki, bariki hata mifugo yao, bariki hata biashara zao. Mungu uliye hai, naomba haya ni katika jina la Yesu aliye mwokozi wa maisha yetu, tuseme amina. Barikiwe sana.
Sasa hivi nimetoka kwa mganga, nijaribu na yeye hizi dawa kama nitafanikiwa kabla hajarudi huyu mwanaume.
Mke wangu. Janeti. Mwanamke atakuwa ameenda wapi? Wangu. Janeti. Anatoka naye anatoka. Kumbe ni kichwa. Mke wangu. Mke wangu.
Kasongo yeye.
Mke wangu.
Mobali na nga.
Mke wangu.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mke wangu.
Ah, kumbe huyu ni mganga kweli. Kumbe wa mwanzo alikuwa ni tapeli.
Beshi ngosho Paulo undebile.
Ina tandebile.
Paulo shaloshi Paulo mkimkini nyande ogiki.
Wakine.
Wachishi na ogikaho.
Ha, wakamimilo.
Eh, mkimkini ogiki.
Mkimkini.
Eh. Nalinga kama shangazi lulu.
Ehe.
Iyo.
Ehe.
Nalibita lusha numba yakwe yana.
Ehe.
Nitala mke wangu, mke wangu.
Ehe.
Iyo. Nowe no hage amuna sola shaitisha no saona sola itirishe keke. Aleta mke wangu, mke wangu. Iyo. Aho ita mke wangu, mke wangu, mke wangu. Nakabitege nusula itirisha. Nusanga wakwaga.
Nusanga wakwaga.
Eh. Wakwaga tena na wakwaga gete. Ile umala kwigwila ko nene like. Iko nchiti yaka.
Ilike.
Eh, like.
Bebe.
Alona taka mke wangu, mke wangu limwe.
Ehe.
Nali nusula tulu linkana kinga hoi na tata ile shitendelea tu.
Ile hao na wagige ho kwa gete.
Wakwaga gete ngana wazimia gete Paulo.
Hai, ko tuwete.
Niyo alampala gete na kulembela gete.
Bebe.
Niyo hii.
Iyo iyo. Ii tukwete kinehe? Tukwete kana ke butongi kuyo mikanizira.
Eh, ni ile like gete likuchiti yaga.
Tunaendana mimi na wewe. Tunaendana mimi na wewe. Tunaendana mimi na wewe.
Fresh.
Uko poa mpenzi wangu?
Niko poa kabisa.
Za siku.
Nzuri.
Ah, yaani mimi natamani kwa kweli, yaani mwanaume hata tumuue.
Mimi nimekumisi.
Asante.
Yaani tangia siku ile. Ah, wewe. Nimekumisi sana kweli.
Kweli baby wangu.
Kweli kabisa. Vipi?
Poa.
Ile hela nilikutumia uliipeleka wapi?
Nilifanyia matumizi mengine.
Oh. Vipi sasa biashara inaendeleaje?
Biashara inaendelea tu vizuri.
Nakupenda.
Na mimi nakupenda pia.
Kweli.
Kweli. Baby, nakupenda baby wangu, my love wangu, mahabuba.
Na mimi nakupenda pia basi. Nataka tu mpango wetu ule wa jamaa ukamilishe ili kusudi tuwe huru.